Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Music Worldwide, record label ya kwake Harmonize, kuna picha mbalimbali ambazo wameshare pale, picha ambazo zinamuonyesha Harmonize pamoja na meneja wake wakiwa pale Basata, wakiwa pamoja na viongozi wa hapo Basata, ambapo ilikuwa ni jana wakati alivyokuwa ameitwa Harmonize pale Basata kwa ajili ya kikao maalum. Ni kikao ambacho walikifanya jana, kikao ambacho Harmonize hajataka kuzungumza kikao hicho kilikuwa kinahusu kitu gani. Lakini baada ya picha hizo kushare kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Harmonize, kuna barua ambayo imewekwa, barua rasmi ya kutokea Konde Gang Music Worldwide, record label hiyo ya Harmonize pamoja na management yake, au vipi bwana? Barua hiyo inazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hivi karibuni. Harmonize ameachia project yake ambayo inaitwa Weed Language. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwenye digital platform mbalimbali, lakini ni wimbo ambao umezua gumzo, kila mtu amekuwa akijadili kwa namna yake na kila mtu amekuwa akijadili maudhui ya wimbo huo kwa jinsi yeye anavyofikiria na kwa jinsi ambavyo yeye anayatafsiri, au vipi bwana? Inaonekana wimbo huo ndio sababu ya Harmonize kuitwa pale Basata kwenda kuzungumza na viongozi wa Basata juu ya kile ambacho kinaendelea. Barua hiyo imeandikwa kwamba kumradhi, uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tulioutoa hivi karibuni unaoitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki wetu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huo yanakiuka maadili, utamaduni, mila na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali nchini. Kutokana na kadhia hii iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na tunaahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na utamaduni wetu pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide, management ya Harmonize, tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022. Hii ni barua ambayo Harmonize ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, barua ambayo inalenga kuomba msamaha kwa kila ambacho kimetokea. Wimbo huo wa Weed Language ni wimbo ambao unahamasisha mila na desturi ambazo sio za Kitanzania. Tanzania hatushadadii masuala ya weed au vipi bwana? Kama ufahamu weed ni bangi. So sisi kama Watanzania tamaduni zetu na mila zetu hazishadadii kabisa kuhusiana na mmea huo. So hiyo ndo sababu ya Harmonize kuitwa pale Basata kwenda kuzungumza na uongozi juu ya kile ambacho kimefanyika, na barua imeeleza kila kitu juu ya kile ambacho Harmonize amekipitia na anaendelea kukipitia kwa hivi sasa. So mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Usikae mbali na Mwafrika Digital, kaa karibu nasi kuendelea kupata habari za kila wakati.